Ya kilimo. Kwanza tujue maana ya kilimo ni nini. Kilimo ni uzalishaji wa mazao kwenye mashamba. Kilimo kina uwanja mpana ambao mfumo wake unaweza ukawa ni uzalishaji wa mimea, ufugaji na uvuvi wa samaki. Tukizungumzia katika hii pati ya mimea, tunaweza tukazungumzia kama pamba, kwamba pamba yenyewe huwa inazalisha nguo. Na hapa hapa kwenye mimea tena tunaweza tukazungumzia ile katani ya ambazo zinaweza zikatumika kutengenezea nywele. Kwenye uvuvi wa ya, kama tulivyosema uvuvi wa samaki, kila mtu anajua samaki, kuna samaki wa aina nyingi kama kambare, sato, pweza.
Mm, kabisa.
Ndugu yangu dada Buda huwa anapenda prawns. Haya, karibu ndugu yangu kama una chochote cha kuongezea katika hii part.
Katika hii swala zima la ukulima na kwa upande wa mazao, basically kuna aina mbili za mazao, kuna cash crops na food crops. Yale mazao yanakuwa ya biashara na mazao mengine yanakuwa ni yale kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na vitu kama hivyo.
Nadhani mmemsikiliza hapo wanavyozungumzia kwamba kuna mazao ya biashara ambayo yanabase katika cash crops, ndio ambayo tunaweza tukasema, mfano unaweza ukazungumzia mahindi, unaweza ukazungumzia ndizi, lakini ndizi zina base katika pande zote mbili, unaweza ukauza na unaweza ukala. Tunaendelea jamani, kuna
Tunarekebisha mitambo kidogo,
Huku ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya watu.
mitambo kidogo inasumbua.